Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu. Habari za asubuhi mheshimiwa.
Nzuri.
Na upo live moja kwa moja kwenye Radio Jamii Micheweni, hasa katika jamvi letu la asubuhi, na pengine tu jana kulikuwa na tukio la mwizi pale Sizini, lakini pia na wewe ukatoa tamko kwamba isitokee jeshi la polisi kumwachia, lakini tunashuhudia sasa hivi yupo mtaani. Pengine kauli yako ni ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa suala lako zuri, suala ambalo kwa kiasi fulani hili ni suala ambalo kwa kiasi kikubwa litaweza kujenga. Mimi kwanza niseme kwamba suala ambalo liliweza kujitokeza jana, mimi nilikuwa katika ziara zangu za kuvitembelea vikundi ambavyo vimepewa fedha za ahueni ya Uviko, na kwa kiasi kikubwa katika mfululizo wa ziara zangu tuliweza kupita katika eneo la Sizini. Kufika katika eneo la Sizini ndio tukawakuta wananchi ambao wamefika pahali kwamba wamechoshwa na ndugu Sefu Suleiman Sefu ambaye kwa kiasi kikubwa ni mwizi mzoefu, kwa sababu anajulikana tangia mimi nikiwa mkuu wa wilaya, alishawahi kupelekwa gerezani, na kwa kiasi kikubwa ni ana uzoefu wa watu wengi kumfahamu kwamba huyu mtu ana matatizo, lakini pia familia inafahamu kwamba huyu mtu ni mwizi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi kwa uzoefu ambao tunao, nilitaka kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba kwanza anaingia mikononi mwa jeshi la polisi. Na jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo hilo ndilo nilifanya kwa sababu ya kuheshimu mamlaka ambayo amepewa kamishna wa jeshi la polisi kwamba ahakikishe jeshi lake linahakikisha linalinda usalama wa raia na mali zao. Yule kijana amekutwa na kuku wawili, lakini wale inaonekana kwamba ni wale sio wale tu, ina maana ana uzoefu. Na pale alitajwa kijana mmoja ambaye anaitwa Juma Kidege, ambaye huyo ni mtu maarufu, ni mchuuzi wa kuku, ambaye yeye anakuwa anapeleka pale. Kwa hiyo tukasema kwamba hata na Juma Kidege na yeye aweze kudhibitiwa kwa sababu ananunua mali za wizi. Kulingana na hali hiyo, sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba anapelekwa jeshi la polisi. Alijitokeza askari mmoja wa kituo cha Konde na akasema kwamba naomba unikabidhi mimi. Nilimpa masharti haya kwamba huyu mtu kwanza asitoke, lakini la pili ahakikishe kwamba endapo kwamba atatoka nitahakikisha nitamvua gwanda. Kauli yangu nairudia kwamba ahakikishe kwamba amedhibitiwa jeshi la polisi kwenye kituo ambacho atawekwa, awekwe ndani na hakuna msamaha kwenye hili, kwa sababu yule ni mtu mzoefu. Lakini na yeye nikampa masharti, endapo kwamba atatoka nitahakikisha kwamba nitamvua gwanda. Kauli hiyo niliyoitoa mbele za wananchi, lakini akiwepo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya. Kwa hiyo kama ametoka, kwa sababu mimi nimemwambia ende Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ende akajiridhishe kituo cha polisi. Akija akinithibitishia kwamba amekwenda kituo cha polisi na ndugu Sefu Suleiman Sefu hayupo, mimi kwanza naanza na yule askari ambaye alikuja kumchukua, kwa sababu yeye mimi nilimwambia unampeleka wapi? Nampeleka kituo cha polisi Micheweni. Na ni la ajabu sana, na ni fedheha kubwa sana, na ni aibu kuambiwa kwamba mshtakiwa kama yule au mtuhumiwa kama yule ametoroka kituo cha polisi Micheweni, kwa sababu selo yake ina ubora. Mimi ningeambiwa kwamba kaikwa Matangatuani kakimbia, mimi ningekubali. Lakini nikiambiwa jeshi la polisi wilaya Micheweni, siwezi kukubali, kwa sababu lazima kuna vitu ambavyo vimepita kuweza kutoka. Na kama kweli kaingizwa selo, inakuwaje aweze kutoka? Kwa sababu mlango ulioko wa selo Micheweni ni tofauti na milango mingine na si rahisi kutoka. Ina maana kwamba walichokifanya ni kupinga kauli ya mkuu wa mkoa akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na niwahakikishie wananchi kwamba hili nitalichukulia hatua. Siwezi kuvumilia vitendo kama hivi, kwa sababu kauli yangu mimi ni kauli ya rais. Mimi ni mwakilishi wa rais, na kwa mujibu wa sheria namba 8 ya tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum, kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza hadi kifungu cha 3 kimempa mamlaka mkuu wa mkoa kwenye taasisi zake ambazo zimo ndani ya mkoa wake kuzisimamia, kuzielekeza na kuzichukulia hatua.
Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwenye hili sitoweza kuvumilia.